Oh yes, karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana na mimi right now, nikusihi ama nikusisitize ama nikwambie, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele, bonyeza turn on notification. Hii itakufanya wewe uweze kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV. Oh yes, tuachane na hiyo bana. Story kubwa ambayo leo nakuletea hapa ni kuhusiana na superstar mwanamuziki wa kike kutoka hapa Tanzania Lulu Diva, ambaye kwa hivi sasa amekuwa akifanya vizuri sana kwenye karia yake ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata kwenye karia yake ya uigizaji, kwa sababu mbali na muziki Lulu Diva pia kwa hivi sasa amejikita zaidi kwenye uigizaji wa movie, yani kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Oh yes, lakini nini nataka kusema kuhusiana na Lulu Diva? Hizi ni habari za chini kabisa ambazo nimezitoa huko nilizozitoa na nazileta kwako kuhusiana na mwanamuziki Lulu Diva. Kuna habari ambazo zimekuwa zikisemwa kuwa Lulu Diva kwa hivi sasa yuko kwenye mipango ya kuolewa. Anaolewa na nani? Najua nataka kufahamu nani anamuoa Lulu Diva. E bwana, kuna moja ya mtangazaji maarufu na ambaye anafanya vizuri sana kwa hivi sasa kutoka pale Clouds Media Group. Anafahamika kama Mbaruk Khan, anapatikana kwenye kipindi cha Power Breakfast. Ndio unaweza kumpata pale na kumsikia. Ni mtangazaji ambaye anafanya vyema sana kwenye kazi yake ya utangazaji. Sasa kumekuwa na story ambayo inasema Bwana Mbaruk Khan ndiye ambaye anataka kumwoa Lulu Diva, lakini Mbaruk Khan ana mke. Kwa hiyo Lulu Diva atakuwa mke wa pili kwa Mbaruk Khan kama sikosei. Na hizo ndio taarifa ambazo zinasambaa na ndio taarifa za chini chini. Na tukizungumzia status yake kwa hivi sasa Lulu Diva kwenye mapenzi, kwa muda mrefu hatujasikia yuko na nani, wala hatujaona yuko na nani kwenye mapenzi. Kumbukwe miezi kadhaa zilisambaa picha za utupu za Lulu Diva ambazo ilisemekana kuwa aliyekuwa mpenzi wake ama mtu ambaye alikuwa naye kwenye mapenzi aliwahi kumrekodi na kisha baada ya kugombana akaamua kuziachia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ilikuwa ni story mbaya sana, na ikumbuke kipindi hiko Lulu Diva ndio kwanza alikuwa ametoka kwenye matatizo ya kufiwa na mama yake mzazi. Baada ya hilo likaja la picha za ngono. Je, tunaweza kuitafasiri vipi hii kwamba Mbaruk Khan ameamua kwenda kuupoza moyo wa mwanadada Lulu Diva kutokana na machungu ambayo ameyapitia kwa mwaka huu wa 2022, au sio? Ngoja tusubiri, mimi nitahakikisha na kusanya taarifa zote, habari zote kutoka huko kwenye vyanzo vyangu na kuzileta kwako, ili na wewe uweze kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Lulu Diva na mtangazaji huyu kutoka Clouds Media Group Mbaruk Khan. Asante, mimi ni Anicet Saduka.